Judika Mafia pamoja na Atupele Green wametosha kabisa kuwalaza na viatu Al Ahly Tripoli kutoka kule Libya katika mchezo wa kwanza wa mkondo wa kwanza wa ligi ya shirikisho barani Afrika. Tupo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kukuletea hisia zote mara baada ya mchezo kutamatika. Sisi ni Mpenja TV, kazi yetu kukuletea kile ambacho huwa bora kwa wakati wote. Naitwa Alwatan Abdulaziz. Twende tukazungumze na Atupele ambaye amefunga goli, lakini pia twende tukazungumze na Mpapi Nasibu ambaye ni miongoni mwa mafullback wa kushoto wenye uwezo mkubwa. Pia wameupiga mwingi sana siku ya leo. Nikujuze pia K4S Security, kampuni kubwa sana ya ulinzi Tanzania, ndio wanashika mkono, wanalinda kidigitali hawa watu, wafuate kisha hutajutia. Twende tukazungumze kwanza na Atupele Green, kisha Mpapi Nasib, kisha tutarejea.
Na mashabiki pia kwa sapoti yao, ila mchezo ulikuwa mzuri, nadhani nyewe wenyewe mmeuona.
Na kwa namna mlivyowaona wapinzani wenu, unadhani mnaweza mkamudu kupata ushindi ugenini pia?
Ya, kila kitu kinawezekana. Wapinzani wetu sio wabaya sana kama nilivyowaona. Wao walikuja na approach yao, lakini sisi tulikuja na approach yetu ilikuwa nzuri zaidi, imefanya kazi. Na mimi tukienda kwao wanaweza wakabadilisha approach, sio kama hiyo waliocheza hapa. Na sisi tunajipanga kwa approach yetu tuwe tukafanye vizuri ugenini.
Na nikutakie
Shukrani sana.
Hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Ulikuwa mchezo wa aina gani leo? Ulikuwa unaopiga mwingi sana ule ubavu wa kushoto lote uliutawala shekhe.
Namshukuru Mungu kwa matokeo tuliyopata leo. Ni plan game. Tumeingia na plan game ya kuwasubiri kidogo tuangalie jinsi gani wanacheza. Walivyoachia mwalimu akaturuhusu na sisi mafubeki wa pembeni tuweze kwenda juu. Kwa hiyo ndo tumeenda juu, tumeleta magoli, tumeshinda goli mbili. Tunamshukuru Mungu kwa tulichokipata. Tunasubiri sasa kwenda huko, lakini naamini Mungu atasaidia, itakuwa nzuri.
Mpape, nikukumbushe nyuma kidogo, hapo awali hatukuzoea kukuona ukicheza kama fullback. Wewe ni mchezaji ambaye una mambo mengi, una udambu udambu mwingi. Ulipenda sana nafasi ya winga. Unapata tabu gani au una experience nini kucheza beki nambari 3?
Kwanza nimshukuru sana mwalimu Baraza. Francis Baraza alivyokuja aliona nafaa kucheza nyuma. Akanambia, Mpapi, cha kufanya naomba unisaidie kucheza hapa kwanza. Endelea kucheza. Kipindi hicho natafuta mtu wa kukaa hapa, lakini kadri siku zilivyokuwa zinaenda
Tusogee hivi, tusogee hivi Mpape.
niliweza kuhimili na mwalimu akaniamini na nikaendelea kwa ofisi yangu mpaka leo. Namshukuru Mungu, ndo ofisi yangu.
Unaiona wapi sasa nafasi yako katika timu ya Biashara, lakini hata ligi kuu soka Tanzania bara? Ligi kuu soka Tanzania bara, unafikiri unastahili kucheza timu zaidi ya Biashara United?
Ya, nastahili. Nastahili.
Timu gani unatamani kucheza Mpape?
Timu yoyote tu. Ya, timu yoyote ya ligi kuu, yoyote tu nastahili kucheza.
Unadhani huko Libya mchezo utakuwaje?
Mchezo ni mgumu sana. Mchezo utakuwa mgumu, ila tutaenda na plan game. Naamini mwalimu wetu tunamwamini sana. Jinsi walivyocheza leo, tutakavyoenda, nafikiri atapanga nani plani nyingine. Tutaweza kucheza vizuri na hatimaye tutarudi na ushindi.
Asante sana.
Asante sana.
Zungumzia watu wote katika kikosi cha wanajeshi wa mpakani Biashara United, lakini usisahau nahodha Leni Kisu mwenye kuvaa gamba lake, ana moto mwingi sana msimu huu na ameupiga mwingi siku ya leo. Tunaye pia kwenye Mpenja TV, twende tukamsikia anasemaje. Yeah. Hongera.
Fresh.
Hongera kwa mchezo.
Shukrani.
Unazungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ulikuwa mgumu, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtanguliza yeye sababu ndio alisababisha tumeweza kupata matokeo.
Performance nzuri sana, umevaa kitambaa cha unahodha. Labda ulikuwa ni mchezo wa aina gani na mlijipangaje kuhakikisha mnapata ushindi?
Mchezo ni kama ulivyoona, mchezo ulikuwa sio rahisi, mchezo ulikuwa mgumu, ila wachezaji wenzangu tumepambana kwa ujumla pamoja na benchi la ufundi tumeweza kupata matokeo tuliokuwa tunastahili.
Zilitengenezwa nafasi nyingi Kisu, lakini zimetumika mbili tu. Huko Libya mambo unafikiri yatakuwaje?
Mwenyezi Mungu ndo anapanga, tumepata nyingi, tumetumia mbili, ila tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hizo tulizozipata.
Nafasi ya unahodha unaitumikia wewe hivi sasa, unajisikiaje na unafikiri utafika wapi?
Sijaanza kutumikia unahodha leo, mimi ninahodha msaidizi. Kwa hiyo mkuu ana matatizo kidogo, kwa hiyo mimi ndo nilikuwa nimevaa kitambaa.
Nikushukuru.
Asante.
Swadakta wanasema pia ng'ombe hazeeki maini. Tunaye RAMADHANI Chombo Ridondo ambaye amehusika katika kutengeneza magoli siku ya leo, miongoni mwa viungo chumvi sana, viungo ambao kila kitu ambacho ukikitaka wanakupa kwa wakati sahihi. Leo yupo ndani ya Mpenja TV, anayo ya kuzungumza kuhusiana na soka lake, mchezo wa leo, lakini ushauri kwa vijana. Je, anapewa ile heshima ambayo anastahili na Watanzania? Twende tukamsikilize Chombo Ridondo anasemaje.
Ni mradi afya njema, nguvu na afya, kila kitu kinawezekana. Yeah.
Hakuna ambacho umekizidisha Biashara tofauti na timu nyingine ambazo umepita.
Muhimu ni kujitunza na mazoezi mengi sana. Mazoezi na kujitunza na kumwomba Mungu akupe afya njema basi.
Na pengine nini ambacho kimekufanya mpaka hii leo Ramadhani Chombo Lidondo yupo? Kwa sababu tunafahamu Ramadhani Chombo Lidondo alicheza wakati wengine sisi ambao tunakufanyia interview kwa hivi sasa tulikuwa tunakuangalia kwenye TV na kukusikiliza kwenye redio.
Mimi nadhani nimeweza kujitunza, my cycle of friends ni wadogo sana, sina marafiki wengi, nimechagua marafiki sahihi. Mazoezi kila siku, najua na nimeacha vitu ambavyo viko vile unnecessary. Ili hivyo tu, mimi nadhani ni kujitunza.
Chombo, ukiwa kama legendari mchezaji ambaye ni kiongozi kwa wenzake, nataka kufahamu hali katika kikosi chenu huwa inakuwaje? Unaongeaga nini sana na mwalimu kuhakikisha kwamba hata wale ambao majunior, wale wadogo zako wanafanya vizuri kupitia wewe?
Mimi kwenye timu ni kama senior player, ni kama kiongozi. So mwalimu nashukuru anajaribu kusikiza my opinion ninapomweleza. Kwa chochote ninachoweza kumwambia kuna hiki na hiki, naye ananiambia sawa tunaweza tukabadilisha, naye ananiambia watume vijana wafanye hivi na hivi na hivi. Kidogo mimi nimecheza mpira, vijana hao wanaokuja wanajaribu kunisikiliza kupitia mimi. Kwa hiyo pia inasaidia, namshukuru Mungu pia wananisikiliza na tunaendelea vizuri.
Tanzania inakupa ile heshima ambayo unastahili.
Sijui hayo yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mimi naona ni sawa tu. Yeah.
Chombo, tunataka tufahamu kwa sasa hivi katika nchi yetu midfield ambayo wewe unamkubali katika eneo ambalo unacheza ni midfield gani?
Mimi nakubali wachezaji wote, ma midfield wote wanaocheza Tanzania, kwa sababu sio kazi rahisi kucheza midfield, unajua inahitaji mtu ambaye ana very creativity, ana akili nyingi, mimi nakubali ma midfield wote, ila navutiwa na baadhi ya ma midfield wakina Fei, wakina nane, wengine hawachezi, ila wakina Ajibu walikuwa wanacheza, wakina Ndemla, wengi sana, wengine wamepita, wakina Mwinyi, ila nakubali kila mchezaji anaocheza, ila waongeze tu determination, waendeleze mazoezi na vipaji vyako viendeleza zaidi.
Tumalizie Chombo, huko mnapokwenda Libya, unafikiri mambo yatakuwaje? Ingalikuwa leo zimetengenezwa nafasi nyingi, magoli mawili si haba, ni faida kwenu, lakini kule mambo yatakuwaje?
Siku zote ukicheza away ni mechi moja inakuwa ni ngumu sana, ila sisi tunaomba Mungu atupe afya njema, to stay free injury na kila kitu kinawezekana. Tunaenda kujituma, naenda kupata pointi huko tunapoenda inshallah. Asante sana.
Kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa, mimi naitwa Watan Abdulaziz na hii ni Mpenja TV. Tumetamatisha makala hii ya siku ya leo ya mchezo wa Biashara United walioalika Al Ahly Tripoli kutoka kule Libya. Nasi tunakusihi wa follow K4S Security kupitia ukurasa wa Instagram kwa kuandika K4S Security. Wenyewe ni walinzi bora sana, ni kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania, inaolinda vizuri kabisa. Wafuate, utapata data zao zote. Pia tufollow kupitia kurasa zetu za Instagram, andika Mpenja TV underscore, utatupata uzuri sana. Mimi andika Watan underscore Abdulaziz utanipata pia uzuri. Kihone JR andika pia hivyo Instagram utampata uzuri. Yeye ndio yupo nyuma ya kamera hivi sasa. Moto ni mwingi, ushindi ni mwingi. Shukrani kwako wewe mwanamichezo ambaye umesababisha Mpenja TV leo hii ipo kifua mbele ikijivunia kufanikisha kuweza kukusanya wafuasi ama subscribers 100,000 kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Tunakupenda sana, tunakuahidi kukuletea kile ambacho bora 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 na bora tena. Kwa heri.